Ndiye aliyekaa mlimani siku 40 anaongea na Mungu. Ndiye aliyepewa sheria. Maana yake kitabu. Na ndo Musa aliyesema Mungu atawainulia mtu mwingine kama mimi, mtamsikiliza yeye. Alikuwa anamtabiri Yesu. Atawainulia mtu mwingine kama mimi, mtamsikiliza yeye. Alikuwa anamtabiri Yesu. Sasa angalia tabia ya Yesu na tabia ya Musa zinaendana. Musa alikuwa mnyenyekevu. Musa alikuwa mtii. Yesu alikuwa mnyenyekevu. Yesu alikuwa mtii. Kutembea na Mungu kunahitajika sana na utii wako. Umemwelewaje Mungu? Kwa sababu yeye haangalii kama mimi ninavyoangalia. Yeye anaangalia ndani. Huyu akikutana na dili la 100,000 ananisaliti. Huyu akikutana na malaya ananisaliti. Huyu akikutana na hiki ananisaliti. Anauangalia moyo wako. Mbele ya mimi unaweza kujifanya mnyenyekevu, mpole, mtu mzuri, lakini Mungu anapokatafiti kama moyo wako anaona huyu hapa akipata kona nzuri ya kufanya dhambi anafanya. Kwa hiyo hata funga, fanya nini, fanya nini, Mungu anakupima moyoni. Anajua huyu sina mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kabisa hapa sina mtu. Hajakutana tu na jaribu. Sina mtu. Kama mwingine una jaribu dogo tu na ibada pengelele kule. Jaribu dogo tu. Ukose tu nauli na ibadani uje. Ukose sadaka na ibadani uje. Wapo ambao hawasali, ukimuuliza ni sadaka, nilikuwa sina sadaka. Yaani kana kwamba ibada ni sadaka tu. Kwa hiyo wakati mwingine tunashindwa kumwona Mungu kwa sababu ya mazoea tulionayo. Umemzoelea Mungu. Tunaona kwamba naweza nikafanya hivi na bado nikawa na nina Mungu. Si kweli. Mungu huwa hazoeleki. Ndio maana anamwambia Musa, hawa watu watanidharau mpaka lini? Sasa ungeweza kuwauliza, mmemdharau Mungu, mmemfanyia nini? Dharau aliyomfanyia Mungu aliwaambia Musa aliambiwa na Mungu, watume wakapeleleze nchi ambayo mimi nataka niwapeleke. Watume watu kwa kila kabila chukua mtu mmoja. Kwa hiyo katika makabila 12 ya wana wa Israeli, Musa alichagua kila kabila mtu mmoja. Akawatuma wakapeleleze nchi ambayo Mungu amewaahidia waingie. Walipofika kule walichokikuta, waliona watu mahodari, majamadari, majitu. Wakawalinganisha wale watu na Mungu, wakaona Mungu hawezi. Kwa hiyo wakarudi na majibu kwamba ile nchi kweli na maziwa na asali kama Mungu alivyosema. Ile nchi kweli ni nzuri, ardhi yake na kila kitu, lakini ile nchi na majitu yanakula watu. Tulipojipima nao, angalia dharau wanayosema, tulipojipima nao tukajiona kama vipanzi. Mungu akasema, mimi niliyefanya ishara zote mnaniona sitaweza kwa wale watu? Mimi niliyempiga mzaliwa wa kwanza wa Misri, niliyepasua bahari, niliyefanya hivi, niliyewalea jangwani, mnanilinganisha na wale kwamba siwawezi, mnajishusha kama vipanzi. Ndio anamwambia Musa, hao jamaa watanidharau mpaka lini? Sasa wewe na kizazi chako Musa, nitafanya niwe na taifa hodari kuliko wao. Alafu hao nawafuta wote. Kupitia wewe nitajipatia taifa lingine tena hodari kuliko wao. Madhara walimzoelea Mungu, yani waliona ni kitu cha kawaida kutembea na wingu, waliona ni kitu cha kawaida kuona nguzo. Kwa hiyo wakaiona ile nguzo ya kawaida tu, ile wingu ni wingu tu, Mungu amelileta wingu, si kawaida. Wako watu wameona ishara nyingi Mungu akizifanya nyingi sana. Wako waliosikia mashuhuda makubwa Mungu akiyafanya makubwa sana, lakini wanapokuja hapa ni kwa mazoea kwamba mbona ni kawaida, mapepo kulipuka ni kawaida, mtu kupona ni kawaida. Wako wenzako hayalipuki, wako wenzako wanaomba hawaponi, wako wenzako wanasali hawaoni ishara yoyote, lakini mtu ana kawaida kawaida. Ndio anaweza kumueleza Kwa habari ya uovu na akaendelea kufanya uovu. Unaweza kumweleza kwa habari ya dhambi na akaona ni kawaida. Mchungaji amekataza dhambi, ni kawaida yake. Ni kawaida yake yule kukemea dhambi. Naona yani haoni kama ni Mungu anakataza. Ambaye yule ni kawaida yake. Ni kawaida yake, tushamzoea. Mafikiri sisi tunajali anachokisema, sisi tunafuata pale maombi yake. Kukemea dhambi yule ndio kawaida yake. Kwa hiyo unaona wamefika mahala wanaona ni kitu cha kawaida. Yaani hawaoni kama ni Mungu anasema na wao. Ni kawaida yake yule. Wameshamzoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kawaida yake. Mungu ndo anayezungumza kwa kinywa changu. Mungu ndo aliyeongea kwa kinywa cha Musa. Musa hakuyajua hayo, alikuwa mtu wa kuhesabu mikia ya mifugo ya baba mkwe wake. Mambo ya kusema habari za mbinguni Musa aliyajua wapi? Hata Mungu mwenyewe anamwambia nenda wewe, anasema mimi nina uzito wa kuongea, mimi nina tatizo la ugugumizi, mimi nina hiki na hiki. Mungu anamwambia si wewe utakayesema nenda, ni mimi nakutuma. Lakini hata hivyo kwa habari ya kigugumizi nimemwandaa ndugu yako Haruni kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi haya mambo ya dhambi niliyajulia wapi? Mimi nilikuwa mtu wa mabiashara. Mwaka ule treni inapinduka, treni ya Dodoma, mimi nilikuwa kule kibiashara. Nunua ming'ombe yangu naileta Pugu mnadani. Mkoani kule miaka ile ng'ombe 20,000, ng'ombe mkubwa 20,000. Tunakuja kuuza mnadani 60,000. Ajali ya Dodoma ile ya treni ilikuwa na mimi niingie mle. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mambo ya dhambi mimi sikujua kwanza, mimi mwenyewe nilikuwa mtenda dhambi. Mimi mwenyewe nilikuwa mzalishaji dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaposema vitu vya kimungu, si mimi ninasema, Mungu anatumia kinywa changu. Kwa hiyo lazima wewe ujue huyu ni Mungu ameniagiza. Kama ananionya kumwabudu kwa mazoea, angalia mazoea gani unayo na Mungu. Kwa sababu madhara yake ni kukosa mbingu na madhara yake ni kutengwa na Mungu. Hawa wana wa Israeli walikosa kuingia Kanaani. Akasema ataingia Kalebu na kizazi chake, lakini hao wengine hao nitahakikisha, pamoja umewaombea msamaha, nimewasamehe, lakini nitahakikisha hawaingii Kanaani. Kwa leo Mungu anahakikisha wale wanaomwabudu kwa mazoea hawaingii Kanaani yetu ambayo tunaitarajia mbingu mpya na nchi mpya. Hatutarajii tena Kanaani ile ya pale, tunatarajia mbingu mpya na nchi mpya. Huko ndio tunakotarajia. Ndio maana nakuonya usiwe muumini wa mafuta. Ule ni ushirikina, ni uchawi. Mimi ninayekuambia usiwe muumini wa mafuta wa chumvi chumvi, ule ni ushirikina, ni uchawi. Wale hawana tofauti na mchawi. Muumini yoyote ukimwona anategemea mafuta, chumvi, sijui takataka fulani, ni mchawi, kasoro tu haruki, lakini mbele za Mungu ni mchawi. Kwa sababu hakuna agizo la Mungu linalotutaka tutumainie mafuta. Amesema amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Ni laana kutegemea kitu kisicho Mungu, ni laana. Ndio maana tunaomba na Mungu anafanya. Na agizo mahala pengi Mungu ameagiza watu waombe. Ombeni. Yesu mwenyewe ameongea sana kwa habari ya watu waombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Hajasema tuweke tumaini kwenye takataka yoyote. Kwa yale ni mazoea, walimzoea Mungu, Mungu akawaacha. Walipoacha wanamtafuta Mungu kwa kupapasa, ndio wanajaribu, ngoja nitumie mafuta, ngoja nitumie hiki, ngoja nitumie hiki. Yaani ni kama ni kondoo waliopotea, hawajui wanachokifanya. Na mko wengine hapa masikio yametoboka, mnanisikia na mnatumia mafuta, na waonya kwa jina la Yesu. Mpo ambaye masikio yametoboka. Utatamani kusema nitatubu dakika ya mwisho, utapata huo mlango. Wapo waliotoboka masikio. Wewe ongea utakayoongea, yanapita yanaenda. Ule ni ushirikina. Ndio maana angalia hali ya huyo mtumiaji wa mafuta.
Kama amebadilika kwa habari ya dhambi, kama anaogopa dhambi. Mwangalie mtumia mafuta yoyote, kama ameogopa, anaiogopa dhambi. Tunampima mtu kwa level za kimbingu kwamba huyu anamjua Mungu kwa namna alivyokaa kwenye hiyo huduma na alivyomjua Mungu na alivyobadilika kutoka kwenye hali ya uovu kuingia kwenye hali ya utakatifu. Nasema anachofundishwa unaona kimembadilisha. Lakini wapime wale waumini wa mafuta kama ni waoga kwa habari ya dhambi, hawaogopi dhambi kabisa. Wanaona Mungu ni wa kawaida tu. Na wanaweza akapanda pale, yani unakuta amepanda madhabahuni kama ni mwimbaji, yani unaona kabisa ana lilaba la ajabu ajabu, yani kakaa mdunia, kakaa madhabahu. Yani unamwangalia tunaona ni mdunia. Hao wanaweza wakafanya mizaa mizaa hapo madhabahuni. Yani kama yuko tu kwenye jukwaa lingine, haonyeshi kabisa kwamba niko madhabahuni. Lakini njoo mpime muonekano wake. Unajua mtu kama ana Mungu kwa kumwangalia tu unaona huyu mcha Mungu. Ndio maana huwa hatujitambulishi mimi mcha Mungu, mimi mcha Mungu. Unaona tu watu wenyewe wanakuambia wewe ni mtu. Hata Yesu hakujitambulisha. Bwana asifiwe sana. Hakuwahi kujinadi mimi ni Aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Ona majibu yaliyotoka. Wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema Yohana Mbatizaji amefufuka, wengine wanasema ni mmoja wa manabii wa kale. Yaani hakuna aliyetoka nje ya utumishi wa Mungu. Wote walimtabiri kwamba watu wanasema wewe ni miongoni mwa manabii. Wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Wengine wanasema ni mmoja wa manabii wa kale amefufuka. Akawarudia, na nyinyi je? Petro akapenda mbele akasema wewe ni Masihi wa Mungu. Hakujinadi mimi mtumishi, mimi Kwa kumwangalia njia zake, tabia zake, ongea yake, mwenendo wake, wakaona huyu yuko na Mungu. Sasa wewe waangalie waumini wa mafuta. Bwana asifiwe sana. Ni muhuni muhuni, yani hata yuko madhabahu unaona ni muhuni fulani yuko pale. Kwa sababu Mungu anapokaa ndani yako, madhabahu kama inatumika na yeye, inakupa discipline ya kuingia pale. Unaona kabisa ninaingia mahala patakatifu. Lakini Mungu huwa anakufinyanga na unaenda kama yeye anavyotaka wewe. Lakini ukaona uogope madhabahu, maana yake madhabahu na wewe mwenyewe ni wale wale. Ndio maana leo tunaona jitu limenyoa humu pembeni, nywele zimesukuta, lakini linaongoza ibada ya sifa, liko madhabahu. Yaani unaweza kufikiri ni disco linapigwa pale, kumbe ni ibada inaendelea. Njoo viimbaji hivyo ni vimevaa kikahaba, vinavyoitikia nyimbo ni vikahaba. Unaona kabisa havijapona macho, havijapona chochote. Na huwa anajiuliza hao wanasali wapi hao? Wapotee siku moja wasali kwangu. Wapotee tu siku moja waje wasali kwangu. Mmoja alikuja wa hovyo, alafu anaandika kimessage, naomba nafasi ya kuimba. Nikamwambia anayetaka kuimba mwenyewe yuko wapi? Ananiambia yule amekaa kule. Yaani muonekano tu. Nikamwambia nenda kamwambia kwamba ili aimbe awe na barua ya mchungaji wake. Nikajua tu hana kuhua kwamba wanakuaga kwanza hawaagagi makanisani. Atuletee barua ya mchungaji wake yenye muhuri wa kanisa analosali. Kama hana hiyo akae hapa tumwamini, tumwangalie. Ndio maana unaona hakuna anayepanda panda kuimba. Si kwamba hawapo, wanakujaga sana Jumapili. Naomba nafasi ya kuimba. Hakuna huo mlango wa hivyo. Kwa sababu tuko kwenye dunia iliyovurugika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wamemzoea Mungu, wanafikiri kwamba naweza nikaenda mbele za Mungu vyovyote nilivyo. Hapa tumeandaa vitenge, tunawapa mashemasi pale, fungeni watu wanaoingia kwa sababu tunapokea wageni. Mgeni anapokuja hamjui Mungu, mwingine anapotoka ndo alikuwa hasali, ndo ameanza kusali sasa. Kwa kuwa hamjui Mungu, anaweza akaja vile anavyojua yeye. Kwa Fungeni kitenge. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tumenunua vitenge na kuweka pale? Tunachukua taa nyekundu, tahadhari mapema. Tunajua kabisa mtu anakotoka huku hamjui Mungu. Kwa hiyo yeye anaweza kaja kama anaingia disco. Fungeni kitenge. Na yako mengine mabishi, yaani liko ovyo, linaambiwa funga kitenge halitaki. Muwe mnawaelekeza, haya umekuja na njia gani mama? Hii uko haya. Kama ufungi kitenge rudi na njia hii. Msimu, kwa sababu unaingia mahala patakatifu, unakuja kumwabudu Mungu, umevaa vibaya, funga kitenge utaki, arudi. Bwana asifiwe sana. Mwelekeze kwa upendo tu, uliingia pale au umetokea basi, haya utaki kitenge, nenda hivi katafute makanisa. Mmoja alikuja kwenye mkesha, nikakaa mbele kabisa, kavaa kinguo kiko huko, alafu kakaa hivi. Hiyo sawa? Hiyo sawa? Kakaa hapa kabisa kwenye mkesha mmoja. Anapewa kitenge na kitoa. Anapewa kitenge na kitoa. Anatukalia sisi hivi. Hivi mwanamke umevaa kigauni kifupi, ukaaji huu ni salama? Alafu uko mbele, bora ukae kwenye katikati ya viti, uko mbele hapo. Sasa wewe ukisema tumwache, tumwache, kuna ibada itaendelea. Anakutoa kwenye uwepo. Lakini kwa nini unakuta anamtaka Mungu lakini alishafundishwa kwamba kwa Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia moyo. We nenda tu na moyo wako. Kwa hiyo Mungu nenda hata ulivyo, kama Mungu anaangalia tu moyo. Mbona aliwashonea mavazi Adam na Eva? Si mnakumbuka baada ya anguko Mungu aliwaacha tu awaangalie na utupu wake. Tena si kwamba walikuwa watupu, walishona mavazi ya majani. Maanake walivaa mavazi ambayo hayawasitiri. Majani ni vazi ambalo haliwezi kukusitiri. Yaani hata wewe funga funga majani, lazima kutakuwa na vimpenyo vimpenyo vile. Jani haliwezi kukusitiri. Kwa hiyo Mungu akaamua kuwashonea vazi la kanzu liwastiri. Kama anaangalia moyo, kwa nini aliwavisha kanzu? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nyinyi kaeni na kanga pale. Mtu anamtaka Mungu wetu, hataki mashauri ya Mungu, hataki. Mwacheni huyo, sio mwenzetu, mwacheni aende. Mwelekeza tulikuja na mlango huu, milango huko unaweza kutoka hivi, unaweza kutoka. Yasije akatukuta haya yaliyowakuta wana wa Israeli, mpaka Mungu anamwambia Musa, hawa watu watanidharau mpaka lini? Nitawafuta wote kupitia wewe Musa, nitajipatia taifa hodari kuliko wao. Kwa hiyo Mungu haone hasara kwa watu ambao wanamwendea kwa mazoea kuwafuta. Ndio leo wengi wamefutwa, wamebaki wanapapasa kwa sababu Mungu ameshawafuta kwenye rekodi yake. Kashawaondoa kwenye rekodi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bora utengwe na baba yako na mama yako, utamwomba Mungu atakutafutia baba mwingine na mama mwingine. Bora utengwe na ndugu uliozaliwa nao, utamwomba Mungu atakupa ndugu wengine. Ukitengwa na Mungu utaomba wapi? Ukimkosea Mungu utaomba wapi? Ukimkosea mwanadamu mwenzako utamwomba Mungu atakupatanisha naye. Ukimkosea Mungu, Mungu akakutenga, yani ukawa na ugomvi na yeye, wapi tena utaomba? Ndio maana hao Musa akawaombea msamaha, lakini majibu ya Mungu asema nimewasamehe, lakini ile lakini ina matatizo. Akasema nimewasamehe, lakini hawataingia katika nchi niliyowapia baba zao. Na kweli walifia jangwani wale wazee. Walifia jangwani. Bwana asifiwe sana. Walifia jangwani. Kizazi chao ndo kiliingia Kanaani. Leo wanaofia hapa duniani waliokufa kiroho tayari ni wengi. Waliotengwa na Mungu ni wengi. Ndio maana tumefika mahala pabaya.
Ziko dini wanaamini ukihesabu hesabu vidude hivi mara 1000 kwa siku unapata thawabu. Ziko dini wamefundishwa ukisali mafungu 10 unapata sijui kitu gani. Lakini haiko hivi. Ni haya yote ni kupapasa, pengine kwa kupitia hiki, pengine ni kupapasa, ni vipofu. Haikuwa hivi. Wenzetu walikuwa wanamwomba Mungu na wanamwona, sio kwa macho ya nyama, wanaona kile alichoomba kikitendeka. Kwa nini ishara na maajabu zilifuatana na mitume? Kwa sababu walimwendea Mungu pasipo mazoea, walikuwa serious mbele za Mungu. Mpaka saa hizi iko hivi. Ukitaka kuziona nguvu za Mungu, mtumikie. Mtumikie kwa adabu. Mungu anatembea na wanaomtumikia. Ukitaka miujiza mikubwa itembee na wewe, mtumikie, fanya kazi yake. Bwana asifiwe sana. Fanya kazi yake, kwa sababu agizo kuu ni utumishi. Na tangu mwanzo, kabla ya Agano Jipya, tangu Agano la Kale, Mungu alikuwa anatuma manabii watangaze habari zake. Hata Yesu alipokuja wanamtafuta kumua, anawaambia mumewaua wale aliowatuma, sasa mnanitafuta na mimi. Hata ule mfano ambao Yesu alitoa wa shamba, akasema mwenye shamba mmoja alilima shamba akakodisha kwa watu, alafu akaenda nchi ya mbali, akatuma mtumishi wa kwanza aje achukue mapato ya lile shamba, wakamkamata wakamuua. Akatuma mtumishi wa pili, wakakamata wakaua. Akatuma watatu, akasema pengine huyo atamheshimu. Walipomwona naye wakakamata wakamtenda vile vile. Akasema ngoja nimtume mwanangu mpenzi, pengine huyo atamsikiliza. Ni utumishi. Miujiza mikubwa unataka kuishuhudia kwa macho ya nyama haya, mtumikie, tembea naye kwenye utumishi, utaona vitu vya ajabu Mungu akivifanya. Bwana asifiwe sana. Na agizo kuu, Yesu anaondoka anasema nendeni mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, kugeuza watu kumjua Mungu ndo anachokitaka. Ndio maana ahadi ya Mungu anasema wale wanaowaongoza wengine kutenda mema siku ya mwisho watang'aa. Sio wale wanaofunga, sio wale wanaokesha, sio wale wanaofanya. Nilisema hata Jumapili kwamba maisha ya Mkristo ukiona haoni fadhili za Mungu, ni yeye mwenyewe ana danadana zake. Yaani anataka Mungu alizie matakwa yake, kwamba kuna vitu nimeshikilia viovu na sitaki kuviacha, alafu nataka Mungu anibariki hali hiyo hiyo. Na Mungu hayuko hivyo. Lakini wote walioamua kubadilika na kubaki na Mungu kwa maana halisi, maisha lazima Mungu ayabadilishe. Sasa mtu anakwambia, yani anamtaka Mungu, anataka Mungu aende naye, amfanikishe, amtendee anayotaka, lakini hili Mungu, hili utanisamehe, siwezi kuacha. Na hili siwezi kuacha. Mungu sio aina hiyo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Daudi anatoa ushuhuda, nilikuwa mzee kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona. Anaongea kama nabii, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala kizazi chake kikiombaomba mitaani. Ndio kweli, huo ndio ukweli wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Huo ndio ukweli wa Mungu. Hawezi kukuacha, anakuachaje? Lakini wengi hawamwoni, ni danadana kumzoelea Mungu, kumfanya Mungu wa kawaida tu. Yaani naweza nikafanya hivi na bado nikabaki naye. Kama yule aliyoniambia kwamba nitaanza kusali lakini naomba niache, sifuatilie njia zangu. Nataka nisali, sio shida, nisifuatilie njia zangu. Kama nimwache hapa asali, kwa hiyo hata nikisikia analewa, we sali tu. Wako watumishi saizi wanasema acha magugu na ngano zimee pamoja. Wana hiyo imani hiyo kwamba acha magugu na ngano zikue pamoja. Simsaidie Mungu kubagua. Wewe nani? Wewe nani wewe? Usimsaidie Mungu kazi yake. Acha, yeye amesema acha magugu na ngano zikue pamoja.
Wako wachungaji wanasema hivi, wewe unakemea kemea dhambi, unafukuza watu, wewe Mungu, wewe mwenyewe mwovu. Mungu amesema acha magugu na ngano zikue pamoja. Na wewe kama humjui Mungu, ukisoma hilo andiko unasema kumbe kweli, kumbe mimi nakosea, kumbe inatakiwa magugu na ngano zikae pamoja. Kama mwepesi humjui Mungu. Lakini hakumaanisha hivi kwamba kwenye kusanyiko moja tuache magugu na ngano. Anataka lije gugu lakini ligeuzwe liwe ngano. Magugu na ngano anayoongea ni wale wa nje na sisi wa huku ndani. Sisi ngano, wao magugu. Gugu linapotoka kule linapokuja huku ligeuzwe liwe ngano. Halitaki kuwa ngano, liache likamee na wenzake kule. Kwani tunapolima mashamba si kuna wakati wa palizi? Kwa nini palizi? Si tuache majani na mimea imee pamoja. Wakati wa kuvuna nitavuna mpunga, majani nitaiacha. Mbona tunapalizi? Tunapalizi kwa sababu hii ngano ibaki vizuri, iwe na afya. Kwa hiyo tunanyofua vile vinyasi ambavyo havifanani na ngano au na mpunga. Unapalizi, unaacha kama ni muhogo muhogo, kama ni mahindi ni mahindi, unatoa vijani vingine vyote. Kwa nini usiache viende pamoja? Vikikaa pamoja vinazoofisha hiyo. We lima shamba, usipalizi, uone kama utavuna vizuri. Yale mazao uliyopanda yanazoofika, yananyonywa na hayo magugu. Wangapi wanajua kilimo? Haya ninayosema si ndivyo yalivyo? Usipopalilia shamba huwezi kuvuna vizuri. Kwa hiyo lazima hao wapaliliwe. Gugu lazima ling'olewe. Bwana asifiwe sana. Paulo kwa Wakorintho anasema muondoeni ndugu mwovu. Muondoeni, sio mtengeni. Leo makanisa anatenga watu. Mwenye dhambi anatengwa. Lakini agizo linasema muondoeni ndugu mwovu. Na Paulo anasema sisemi kwa habari za wale nje. Wale wa kule nje mimi sina mamlaka. Nasema kwa habari ya ndugu mwovu. Na wachungaji kabisa na wana degree. Kasoma soma hizo shule za theolojia. Anawaambia usimsaidie Mungu kazi yake. Acha magugu na ngano mchungaji. Acha magugu na ngano zimee pamoja. Zikue pamoja. Unamwangalia unaona tu na yeye kafa huyu. Alimwendea Mungu kwa mazoea kafa, katengwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Somo langu bado refu lakini nitaendelea Jumapili. Na bado nina maandiko mengi. Madhara ya kumwabudu Mungu kwa mazoea. Nilianza jana, leo taendeleza Jumapili. Amina. Natamani sana ubadilike. Umwelewe Mungu ni wa serious sana. Tamani sana umwelewe Mungu. Acha kumzoelea Mungu. Acha kumchanganya Mungu kama yani binamu, mjomba, shangazi. Mwelewe Mungu ni wa aina gani. Ukimjua Mungu utamheshimu. Ukimheshimu yeye atakuheshimisha. Simama kwa miguu yako.